Kufuatia sintofahamu ambayo ilikuwa imejitokeza kwenye timu yetu ya KMC ambayo ilikuwa imezusha maswali mengi, simu zilikuwa nyingi kutoka kwenu kufuatia aliyekuwa kocha wetu ndugu Abdi Hamid Moalin kuondoka ghafla kwenye timu. Nadhani mtakuwa mnafahamu ambako ameelekea, lakini huko alikoelekea tunasubiri wao wenyewe watatangaza kama ni kweli ameelekea huko. Na aliondoka hakuwa ametuaga kama nilivyosema kwenye mahojiano mbalimbali niliyofanya na ninyi. Lakini tunashukuru tarehe 12 alituandikia barua, ingawa barua ile hakuiwasilisha ofisini, aliandika kwa email akitujulisha kwamba ameamua kuachana na KMC FC. Kwa hiyo anakwenda kutafuta fursa sehemu nyingine. Na kupitia barua hiyo kocha Moalin alitushukuru kwa jitihada, kwa mahusiano na mashirikiano ambayo tulimpatia katika kipindi ambacho amehudumu kama kocha wetu kwenye msimu wa 23-24 na kwa miezi hii michache, miezi kama mitano kwenye msimu huu wa 24-25. Kwa hiyo baada ya kikao chetu cha jana kuwajulisha bodi, wajumbe wa bodi kuhusu hilo ambalo limetokea, bodi iliagiza management ifanye utaratibu wa kutafuta mwalimu mwingine ama niseme kocha mwingine ambaye ataendelea kukinoa kikosi chetu cha KMC FC ambacho kinaendelea kushiriki kwenye ligi kuu inayoendelea. Kwa hiyo tumewaiteni hapa leo kwa lengo la kuwatangazia rasmi kwamba uongozi wa KMC FC, timu inayomilikiwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, ulisema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi, na leo tunathibitisha ule uhunzi niliousema jana. Tunamtangaza kwenu kocha mpya ambaye ataendeleza pale ambapo aliishia Moalin, na kocha huyo sio mwingine, ni mtu maarufu anaitwa Kally Ongala. Nina hakika Watanzania wapenzi wa michezo wanamfahamu Kally Ongala ni nani. Amefundisha vilabu vingi, amecheza mpira hapa nchini, amefundisha Azam, na sasa kwa kuwa ni kocha wa kiwango, ni kocha kwenye timu ya taifa ya under 20. Kwa hiyo tumemchukua mtu ambaye inawezekana na viwango vinavyofanana ama vinavyomzidi aliyekuwepo. Kwa hiyo hiyo ndiyo taarifa rasmi tumewaletea leo. Ndugu yetu Kally Ongala tumefanya naye mazungumzo toka jana baada ya kikao chetu cha bodi. Tumeendelea na mazungumzo naye leo na mpaka muda huu ambao ni kama saa 10 kasorobo tunakuja hapa mbele yenu, tumemaliza mazungumzo naye na amekubali kwa moyo mmoja kusaini na sisi kwa kipindi cha kumalizia ligi. Kwa maana tutakwenda naye mpaka tutakapomaliza ligi hii kwa msimu huu wa mwaka 2024-25. Ndugu Kally, kama meya wa manispaa ya Kinondoni, nikiwa nimeambatana hapa na mkurugenzi wetu Bi Hanifa Suleiman Hamza, yupo mwenyekiti wa timu, yupo naibu meya ndugu Michael Orio, wako wajumbe wa bodi unaowaona, kwa niaba ya madiwani wa Kinondoni, lakini kwa niaba ya wananchi wote wa Kinondoni ambao kodi zao ndizo zinazoendesha timu hii, tunatarajia utafanya kazi na sisi. Umekuwa mwepesi kukubali na hutatuangusha. Tunazo mechi 5 za kumaliza mzunguko wa kwanza. Ninajua kwa uwezo wako, kwa jitihada zako, kwa mbinu zako, kwa mikakati yako, timu yetu itakwenda kufanya vizuri kwenye mechi hizo 5 za kumaliza mzunguko wa kwanza. Lakini tutakapoanza mzunguko wa pili, Utaendelea kuonyesha ubora na uwezo wako katika kufundisha soka la nchi ya Tanzania. Nikutakie kila laheri, karibu sana, feel at home. Baada ya kuyasema hayo, nadhani zoezi linalofuata usiseme bila kusaini. Ukisha saini utakuwa sasa ni rasmi. Nikuombe mwanasheria wetu ulete nyaraka hapa tuweze kuanguka, na baada ya hapo tutakupa nafasi ya kujimwaya, na baada ya kujimwaya hapa tutakwenda kukukabidhi kwa vijana wetu ili kazi iendelee.
Asante, napenda kushukuru uongozi wa KMC FC kwa kunipa hiyo opportunity ya kuweza kufanya kazi nao, na kwangu mimi ni opportunity nzuri sana. Kwa sasa hivi nilikuwa nafanya kazi na under 20, kwa hiyo nilipata opportunity hii na kukaa na uongozi baada ya kunielewesha kuhusu project ya KMC, wameniconvince kwamba nimekuja sehemu sahihi. Nilikuwa na ofa nyingi, lakini choice yangu baada ya kukaa na uongozi nikaona this is a perfect place kwangu mimi kuweza kuendeleza taaluma yangu ya ukocha vile vile na kuweza kujifunza kutoka kwa wenzangu ambao tunaenda kushirikiana nao pamoja. Kwa hiyo I'm very happy to be here, niko na furaha sana na vile vile na hamu sana kuanza kazi. Kwangu mimi kwa sasa hivi nataka tuifikishe sehemu ambayo inaheshimika na tuna malengo yetu kama as a club, na nataka tutengeneze timu ya ushindani ambayo tuchukue pointi nyingi iwezekanavyo. Kwa hiyo I promise kwamba tutakuwa, ukiona KMC uwanjani itakuwa timu ya wapambanaji zaidi, na of course tunahitaji pointi nyingi ili tumalize ligi kwenye respectable position. Kwa hiyo kuna short term plans na kuna big long term plans. Kwa short term plans kwanza lazima tuangalie kwenye tuweke pointi nyingi iwezekanavyo kwenye benki, mambo mengine yatakuja baadaye. Of course inasaidia sana I think kwenye ulimwengu wa mpira kuwa na uwanja nyumbani. Kwanza it's home ground, uko comfortable sehemu ya nyumbani. Kwa hiyo I think ni positive tu. Kitu kizuri. Ni kitu kizuri, sitaki kuingia sehemu zingine ambazo sitaki focus na ndani, focus tu na timu yetu, tuna kiwanja chetu cha mechi, cha mazoezi, that's all, which is a very good thing.